Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Kwamba tunategemea msafara uingie kwenye mkoa wetu wa Geita siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 kutokea mkoa wa Mwanza katika wilaya ya Sengerema. Kwa hiyo siku hiyo msafara utapokelewa majira ya mchana, watavuka baada ya kuvuka kivuko chetu hiko cha Busisi Kigongo. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Geita kuanzia Ibanda kuja mpaka Chato watapata fursa sasa ya kuweza kuaga mwili. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kuwasihi wananchi wote wa mkoa wa Geita, hususan pembezoni mwa barabara hiyo kuu. Tukitoka Ibanda kuja Kasamwa, watu waanze kujitokeza. Kasamwa tunakuja Bomba Mbili, Buhalahala, kote kule watu waendelee kukaa pembezoni mwa barabara kuja Geita mjini. Tutakuja Nyankumbu, Nyankumbu kuja huku Nyantorotoro, Mpomvu, Mpomvu tutapanda, tutakuja mpaka Katoro, Buseresere. Msafara utaendelea kuja mpaka Bwanga, njia panda utakuja sasa kuelekea Chato, Buzirayombo, kwenye miji mikubwa mikubwa mpaka Chato. Kwa hiyo wito wangu ni wananchi sasa wa mkoa wa Geita kwenye pembezoni mwa barabara hizo wajitokeze kwa wingi, lakini katika hali ya usalama. Na tutoe tahadhari, maeneo mengi yana watu wengi mno, kukwepa msongamano wa wenye ambao ni hatarishi kukanyagana. Na pia nimetoa wito katika siku ya tarehe 24 ni vema kuna baadhi ya makundi sipendelei yawepo kwa niaba ya kamati ya usalama ya mkoa. Watoto wadogo, panapotokea tukio kama hilo ni rahisi kuwaacha na mkanyagano sio mzuri sana. Lakini pia kuna wagonjwa wanaojitambua wanaweza wakakaa nyumbani kuona kwa njia nzuri tu ya kuangalia kupitia runinga. Lakini watu wenye mahitaji maalum, wajawazito, wagonjwa, kwa ujumla watu wenye changamoto. Kwa hiyo wazee ambao wanajimudu watafute eneo maalum nzuri wanaweza kukaa bila kuwa na changamoto ya msongamano. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 watakaobahatika, watakaosimama pale, tukio lile linatosha ambalo ni sawasawa na ambao wanajitokeza siku ya tarehe 25. Siku ya tarehe 25 ambao ni siku maalum kwa wakazi wa mkoa wa Geita pia kuendelea kutoa heshima zao. Sasa siku hiyo ni kwamba hapa Chato tutapokea wageni kutokea mikoa jirani, wilaya za mikoa jirani. Kuna Muleba, kuna Biharamulo na wengine wanaweza kutoka ndani kabisa ya mikoa hiyo, Kigoma, watapenda kuja hapa. Utaratibu utaanzwa, muda utatokea mapema kuanzia asubuhi. Kutakuwepo na utaratibu katika uwanja ambao umeandaliwa. Ni uwanja wa Magufuli ulioko hapa Chato. Kutakuwa na milango ya kuingilia na kutoka. Kwa hiyo waombolezaji watapita kuingia na kutoka. Uwanja wetu ni mdogo mno, ni uwanja wa kijijini, sio uwanja useme una viti vya kukaa vya kutosha, hapana. Vitakuwepo viti maalum ambavyo zaidi makusudi yake ni kwa ajili ya siku ya ibada tarehe 26. Kwa hiyo siku hiyo ni kutakuwepo na majukwaa ya viongozi maalum, familia na timu ya ibada, viongozi wa dini, au wanaweza wakaendelea kukaa, lakini pia na jukwaa la timu ambazo wasanii wetu, kwaya zetu mbalimbali zitaendelea kuimba nyimbo za maombolezo. Lakini kwa waombolezaji watakuja na kutoa heshima zao na kuondoka kutokana na utaratibu utakao kuwepo, utakaotolewa pale. Kwa hiyo nitoe wito wangu pia kwamba siku hiyo ya tarehe 25 pia makundi yale mahususi maalum wabakie nyumbani na waangalie tukio zima, lakini wale wachache ambao wako hapa ambao hawakufanikiwa watakaojimudu wakubaliane na utaratibu utakaotolewa, na yanawezekana yakatokea mabadiliko ya ule muda, makundi yakawa ni machache muda wa kuaga na muda mwingine ukapata utaratibu mbadala. Lengo ni kuhakikisha tukio hilo na ratiba nzima ya utaratibu unazingatiwa. Kwa hiyo niombe wananchi waendelee kuliangalia hilo. Lakini pia siku ya tarehe 26 ambayo ndio siku mahususi, siku ya kipekee sana, ambapo itafanyika ibada ya misa takatifu ya kumwombea kiongozi wetu mkuu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambayo itaendeshwa na viongozi wa dini, dhehebu la Catholic, lakini pia na viongozi wetu wa dini nao watakuwa na jukwaa lao maalum, wataalikwa kwa tukio hilo, na baadhi ya familia na viongozi wa kitaifa na viongozi wachache ndani wa mkoa na wilaya watakao kuwepo katika uwanja. Ibada hiyo itaonekana pia kupitia runinga. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wananchi wengi wa mkoa wa Geita, tukae majumbani tuangalie kupitia runinga zetu tukio hilo. Ila wachache ambao watakuwepo uwanjani na wenyeji ambao ni zaidi wananchi wachache wa wilaya ya Chato, tukizingatia hatuna uwanja mkubwa wa kutosha tukio zima hilo, lakini pia tukizingatia changamoto za makundi haya maalum. Unapokuwa na umma mkubwa mno kupita kawaida, kuna changamoto za ziada ili kuziepuka. Kwa hiyo wale watakao kuwepo, ibada itafanyika kwenye uwanja huo, na baada ya tukio hilo sasa kutakuwa na hatua ya mwisho kuelekea kwenye nyumba ya milele ambapo mpendwa wetu atakwenda kupumzishwa, na kundi la hapo litakuwa ni kundi dogo mno maalum limeandaliwa. Kwa hiyo watu wengi watabakia kwenye uwanja kupitia runinga kuweza kuona matukio yatakayokuwa yanaendelea kwa siku hiyo. Kwa hiyo wito wangu ni Wanageita tuyapokee hayo, tujiandae kwa matukio hayo, lakini kikubwa tuzingatie maelekezo yatakayotolewa katika eneo hili la tukio kwa kadiri mahitaji yanavyojitokeza, lakini pia tuzingatie masuala ya kiusalama kila mahali tulipo, na nisi kamati za usalama katika njia kuu ambapo mwili utapita waendelee nao kujiridhisha utaratibu wa watu watakao kuwepo ili kuondoa taharuki na kupunguza majeruhi ikibidi au kuondoa kabisa. Kwa hiyo langu kubwa lilikuwa ni hilo. Tuendelee kuomboleza, tuendelee kumwombea mbele ya Mwenyezi Mungu kiongozi wetu mkuu ambaye simanzi ni kubwa, haielezeki. Tunajaribu kujifariji bado tunashindwa, lakini Mungu aendelee kutupa nguvu. Sasa tumpokee kwa heshima, tumpe heshima zake anazostahili na tumlaze mahali pema ambapo Mwenyezi Mungu amepaandaa. Ya maandalizi yanaendelea vizuri katika eneo la uwanja. Eneo lilishaandaliwa na kwa wakati ni hatua za mwisho. Mahema yameshaanza kusimikwa, ni hatua kadha wa kadha tu ya mahitaji ya msingi ya kuona mambo yanakamilika. Kwa hiyo maeneo yote maandalizi yamekwenda vizuri, lakini pia masuala ya upande wa afya, changamoto kwa wagonjwa watakaojitokeza, pia tunaendelea kuliassess, kulipangia, mpangilio tayari umeshaandaliwa. Lakini mimi ninaendelea kutoa tahadhari tu kwamba watu wenye changamoto wakiwa wengi, uwezo pia unakuwa unazaa changamoto mpya. Ndio maana nikatoa tahadhari mapema, wewe unayejijua ni mgonjwa usije. Wewe unayejisikia kwamba una watoto wadogo waache nyumbani. Ili sasa changamoto mpya zitakazojitokeza tutaweza kukabiliana nazo kwa kadiri zitakavyokuwa zimejitokeza, kwa sababu ni umati mkubwa. Unapokuwa na tukio kama hili huwezi kujua watu wangapi watakuja. Na hata we kufika mahali pa msongamano unafahamu. Kwa hiyo tukiangalia matokeo yaliyojitokeza kwenye maeneo ambapo kiongozi wetu mpendwa amekuwa akipita, yanatupa fundisho kwamba tunahitaji kuendelea kutafakari watoto kupotea, kuumizana na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kikubwa kama mkoa tumejiandaa barabara kukaribiana na kila hali. Ya hata watu wenye mahitaji maalum kwa changamoto za msongamano zinaweza zikawasumbua katika kukabiliana nazo. Hilo ndio langu kubwa zaidi katika hilo. Lakini kama wako kwenye makundi maalum ya viongozi wataendelea kupokelewa na kwaya na maeneo yote wataruhusiwa, lakini lengo langu ni kutaka kuhakikisha watu ambao yanapotokea msongamano mkubwa wanaathirika zaidi ndio hayo makundi ambayo nimeomba yaweze wakae nyumbani, hatuwazuii, lakini busara kubwa ni kutumia njia mbadala ya kukaa nyumbani na kuangalia kupitia runinga.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.